Ebana, baada ya maneno mengi sana, mimi nakumbuka mwezi wa tano, mwezi wa nne hapa kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Noel, na watu wengi walikuwa wanashtuka ule ukaribu uliopo kati ya Noel pamoja na Diamond Platnumz. Ilisemekana kwamba kipindi kile kila sehemu ambayo Diamond Platnumz anakwenda na Noel lazima aweze kuwa nyuma na vitu kama hivyo. Basi Watanzania wakaanza maneno yao kwamba pengine kuna kitu ambacho kinaendelea, na asilimia kubwa ya watu wengi mnamfahamu kabisa Noel ni mtu wa aina gani na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi walikuwa na hofu, kwa nini kila sehemu ambayo Diamond Platnumz anakwenda lazima Noel aweze kwenda, ijapokuwa tunafahamu kabisa kwamba Noel ni designer wa Diamond Platnumz. Sasa bana, jambo hili limerudia tena na watu wengi wanasema hapa itabidi mtu ambie ukweli, kuna nini hasa ambacho kinaendelea kati ya Noel na Diamond Platnumz. Kila safari ya msanii Diamond Platnumz akisafiri kwenda nchi za nje lazima mbebe Noel na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema ukiangalia hata jinsi ambavyo Noel anaongea na Diamond Platnumz kuna namna haijakaa sawa, kuna namna ambavyo ni kama anajibebisha hivi na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema Diamond Platnumz hapa itabidi tuambie ukweli, kwa nini unashindwa basi kumtafuta hata designer wa kike basi ili uwe naye karibu kila sehemu ambayo unakwenda, ishu kama hizo. Sasa ule ukaribu wa Noel pamoja na Diamond Platnumz bana umeleta maneno mengi sana, na utaona hizi hapa video jinsi ambavyo Noel anaongea na msanii Diamond Platnumz, anaongea na Deka, anajibebisha na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema bana, hii hapa haijakaa sawa kabisa. Mimi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.